Mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, penda kutubariki kwa neno lako, ututie moyo, nena pamoja nasi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wakristo wote muniruhusu ni wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Zala Yesu. Bwana asifiwe. Leo nataka niseme neno la Mungu. Nataka nianze kwa kusema wakati unapoinuliwa na Mungu, chunga. Nataka niwaambie hadithi ya jamaa mmoja. Huyu jamaa Mungu alimsaidia. Yeye alikuwa ni mwinjilisti kwa kanisa. Hakukuwa na chakula, hakukuwa na shamba, hakukuwa na chochote. Lakini akaomba Mungu amuinue, apate shamba, apate mke, apate watoto. Yeye akaomba Mungu amuinue. Akasema, Ishalo tororo, niinue hata mimi niwe sawa na watu wengine. Na kweli Mungu akasikia maombi yake. Kwa mkono yake akabarikiwa, akafungua duka, baadaye akanunua shamba. Na baada ya yeye kubarikiwa, akaanza kuona Jumapili inachukua muda wake mrefu. Yeye akaamua Jumapili hawezi enda kanisani tena. Yeye atakwama kwa duka. Na kweli akaendelea. Lakini baada ya miaka 10 duka ikafilisika, kila kitu aliyokuwa naye ikapotea. Nataka niwaambie, wakati unainuliwa na Mungu, chunga. Kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo, anatoka huko Marakwet, anaitwa Marakwet Daughter. Na nyinyi wote mnajua wimbo enye aliimba. Aliimba wimbo inaitwaje? Ah, si Serengeti. Aliimba Mali Safi Jito. Na yeye akapata subscribers wengi. Juzi akawa na matusi, akatusi wale ambaye walimsaidia. Na kumbe wanadamu hawana roho safi. Hata hao wakaambia watu waanze unsubscribe. Unajua unaweza subscribe pia unsubscribe. Akapoteza karibu 4000 subscribers. Wakati unainuliwa, chunga. Somo letu, kabla hata sijasema somo letu, kulikuwa na jamaa mmoja pia alikuwa akiishi pale kama Mathare. Pale chini kabisa pale Mathare. Lakini Mungu akamsaidia akanunua shamba pale pengine kama Chewoyet huko, akajenga nyumba ya ghorofa. Siku ya mwisho akaita watu kwa party. Akawaambia, wacha niwatangazie leo. Kutokea leo mimi sio jirani yenu. Hata ukikutana na mimi kwa barabara nipite, kwa sababu sikujui. Mimi sitaki kuhusishwa na watu maskini kama nyinyi tena. Mimi nimehama kutoka Mathare. Mimi nimeenda Chewoyet. Marafiki zangu ni wale ambao wana magari sawa na mimi. Ingawa nilikuwa mtu wa kanisa, sioni tena faida ya kuenda kanisa. Mimi nimehama, na tafadhali ukikutana na mimi, wachana na mimi, wenda zako, mimi niende zako. Na kutokea leo msiwahi sema niliwahi ishi Mathare tena. Mimi nimeenda. Vile watu wanasemanga tumetokana. Unajua kutokana na watu? Yaani nimetokana na nyinyi kiasi tena nimewacha. Mimi nimeenda. Kwenda huko, kumbe alikuwa akifanya biashara ya magendo, akashikwa, mali ikachukuliwa na serikali na ile vitu vyake vyote, hata mke akatoroka, na mwishowe ikabidi arudi pahali alikataa. Je, unafikiri angesema nini? Somo letu la kwanza lilitolewa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Deuteronomy chapter 8, beginning to read from verse 1 to 11. Kumbukumbu la Torati ni kitabu ambacho kiliandikwa na Nabii Musa. Musa aliandika kitabu hiki mwaka wa 1407. Na hii kitabu ni speech, yani inaitwa hotuba yake ya mwisho kabla hajaenda kabla hajaenda mbinguni. Yeye aliangalia na akaona nchi ya Kanaani, na akaambia watu, munaenda kubarikiwa, munaenda kwa nchi ya asali na maziwa, lakini mkifika nchi hiyo, Mungu awabariki, Mungu awainue. Mimi naomba nyinyi mchunge. Hey, tutajichungaje baada ya Mungu kutuinuliwa, kutuinua? How will we? Je, tutajichungaje wakati Mungu ametuinua? Iko vitu vitatu nataka tujifunze kwa maandiko haya. Kitu cha kwanza, mtu atajichunga akiinuliwa ikiwa atakumbuka. Remember, hata kwa ndoa, hata kwa biashara, watu wanajichunga wakikumbuka. Kitu cha kwanza ambao unastahili kukumbuka ukiwa mama ama mzee, Musa akamwambia, kumbukeni ya kwamba penye mmefika ni kwa mkono wa Mungu. Penye umefika ni kwa mkono wa Mungu. Kama ingekuwa Mungu haungefika popote. Wakati unainuliwa, mpendwa, ninakuomba ukumbuke penye uko ni kwa mkono wake Mwenyezi Mungu. Hata kwa nyumba yako ukiingia, kumbuka ni kwa mkono wake Mungu. Hata ukitaka kuanza kuvunjika moyo, hata ukitaka kuanza kusumbuka, ama ukitaka kujipiga kifua, kumbuka penye uko ni kwa mkono wake Mwenyezi Mungu. Hata nyumba ambayo uko, kumbuka ni Mungu ndiye aliyekuwezesha. Baada ya Mungu kukuinua, kumbuka penye umetoka. Siku hizi watu wengi wanapotea wakisahau, lakini ukikumbuka penye ulitoka. Kitu cha pili, kumbuka Mungu ni nani. Anawaambia wana wa Israeli, kumbukeni Mungu ni nani. Yeye ndiye Mwokozi aliyewaongoza kutoka kwa bahari ya Shamu. Mbele kulikuwa na bahari, nyuma kukawa na majeshi ya Farao, kando kando hakukuwa na njia, lakini Mungu akawaokoa, akawapitisha kwa bahari ya Shamu, haikuangamiza. Wakati umeinuliwa, kumbuka Mungu ni nani kwako. Yeye ndiye aliyekuokoa, yeye ndiye aliyekuchunga, na yeye ndiye Mungu wako. Nataka nikwambie, wakati unainuliwa, kumbuka Mungu ni nani kwako. Yeye ndiye aliyetuokoa. Hata mimi nikihubiri nakumbuka penye nilitoka, na kila wakati nakumbuka kama sio Mungu singekuwa penye niko. Siku moja nilienda kutembelea jamaa yangu mmoja, alikuwa mtu mkubwa, na siku hiyo nilikuwa nimekuwa suspended kwa kutaka kuchoma shule. Huyu jamaa jioni alikuwa mtu mkubwa, analetewa chai, alikuwa na bibi tatu, niletee chai anakunywa. Watoto tumekaa, vijana yake kadhaa, lakini akasema huyu kijana huyu anaitwa Chesosi Kimutai asipewe chai. Yeye alitaka kuchoma shule, na yeye alikuwa na tabia mbaya, hata ataangamiza watoto wangu. Nikakutana na yeye baada ya miaka 15 nimekuwa mchungaji. Yeye alikuwa amekosa fare kwenda Bungoma kutafuta pension yake, na aliponiona akaniomba, na mimi kwa neema ya Mungu nilikuwa na 500. Nilipompatia akatemea pesa. Unajua mzee akitemea pesa amefurahi sana, yaani tu. Akasema wewe kweli Mungu ni Mungu, wewe mchoma shule, hata Leo umenibariki, inaonekana Mungu ni Mungu wa kweli. Nataka nikuambie, wakati umeinuliwa, kumbuka tororokongo, Mungu ni nani? Yeye ndiye aliyetuokoa. Kitu cha tatu, wakati umeinuliwa, kumbuka ya kwamba ni Mungu ndiye aliyekutana na mahitaji yako. Walipotembea jangwani, siku nyingine walikosa chakula, Mungu akawapa mana. Hebu kumbuka wakati ulikosa mbegu. Unajua hata wakati wa kutoa mavuno unakumbuka wakati ulikosa mbegu, uliomba Mungu, nifungulie njia, nifungulie mlango wa mbinguni, nipe. Na hata wakati mvua ilikosa kunyesha, wote tuliomba. Kumbuka vile Mungu alikutana na mahitaji yako zamani, mwaka jana, mwaka juzi. Kumbuka vile Mungu aliongoza watoto wako wakati umeinuliwa, badala ya kusema angalie, oh, hakuna watoto kama wangu. Kumbuka vile Mungu alikutana na mahitaji yako, na ni kweli Mungu alikutana na mahitaji yako. Mimi nataka nikuambie, wakati Mungu amekuinua, kumbuka ni yeye alikutana na mahitaji yako. Jambo la nne, wakati umeinuliwa, kumbuka ni Mungu ndiye aliyekuongoza. Mungu alituongoza hata wakati mwingine pahali ambapo hatukujua, hali ambayo ilikuwa ni ngumu, Mungu alituongoza. Na kumbuka kuambia kitu cha kwanza, wakati Mungu anakuinua, wakati Mungu anakuinua, ukumbuke kitu cha kwanza, ukumbuke. Na narudia kusema kumbuka. Jambo la pili, wakati Mungu anakuinua, jichunge kwa kutii maagizo ya Mungu. Biblia inasema mtu aishi kwa mkate peke yake, bali anaishi kwa kila neno litokalo kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu. Ninaomba sana kwa unyenyekevu ya kwamba wakati umeinuliwa, nijichunge na nikumbuke kutii neno la Mungu. Ukitii neno la Mungu, kitu cha kwanza, haugeuki kushoto wala kulia. Unafuata neno la Mungu wakati watu wanakuona, wakati watu wasipokuona, wakati mchana, wakati usiku, wakati uko naye na wakati unapungukiwa. Ninaomba kwa unyenyekevu na kwa neema yake Mwenyezi Mungu, tii maagizo ya Mungu. Neno la Mungu ni neno la kweli. Wakati nimeinuliwa, nisisahau maagizo yake Mwenyezi Mungu. Ni kwa neno la Mungu ndio ninabarikiwa. Ni kwa neno la Mungu ndio ninaponywa. Hata kanisani, kwa nini tunaenda kanisani? Ni kwa sababu ya kusikiliza neno la Mungu. Ukiondoka hapa, uzito uliokuja naye hautarudi naye, kwa sababu neno la Mungu linaponya, neno la Mungu linatia moyo, neno la Mungu linaongea na kila mmoja wetu, mdogo kwa mkubwa. Leo nataka kusema tutii neno la Mungu. Neno la Mungu litatufanya tunyenyekee. Neno la Mungu litatufanya tufuate maagizo ya Mungu. Unapotii neno la Mungu, Mungu anakusaidia. Wakati umeinuliwa, jichunge kwa kutii neno la Mungu. Leo President wa Namibia ameondoka. Alikuwa miaka 71, alikuwa na prostate cancer, angeweza kutibiwa popote, lakini tunaishi kwa neno la Mungu, sio kwa sababu ya nguvu wala uwezo wetu. Na kwa neno la Mungu ndio tutashinda hila na mipango za shetani. Naomba wapendwa, leo tusimame kwa neno la Mungu.
Kama uko na hitaji yoyote, simama na neno la Mungu. Neno la Mungu inasema hawezi kukuacha. Neno la Mungu linasema ni yeye aniponyaye na magonjwa yangu yote, magonjwa ya kimawazo, ya kiakili, magonjwa ya kimwili na magonjwa ya kiroho, hata dhambi, ni neno la Mungu linaponya. Mungu atusaidie wakati tumeinuliwa, tusisahau ni neno la Mungu, tutii neno la Mungu. Jambo la mwisho, wakati tumeinuliwa, wakati Mungu ametuweka juu, tujichunge kwa kutarajia baraka kutoka kwa Mungu. Leo Zaburi ambayo tulisomewa ya 67 ilikuwa inakumbuka, inaongea kuhusu baraka. Kwa hii dunia, wakati umeinuliwa, jua baraka ukitaka iongezeke inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nataka kusema baraka hakuna pahali pengine inatoka. Baraka inatoka kwa Mungu peke yake. Yeye anabariki watu kila pahali. Anabariki watu ofisini, anabariki watu shambani, anabariki watu kwa biashara, na anawabariki popote waliko. Wherever you are, haijalishi uko wapi, baraka za Mungu zitaongezeka ukijua yeye ndiye apeanaye baraka. Kitu cha pili, katika baraka za Mungu tunashibishwa. Akasema ya kwamba mkitii na kufuata maagizo na mjue baraka, tutaweza kutosheka ndani yake. Kuna mtu mmoja anaitwa Saint Augustine alisema roho ya binadamu inasumbuka na inaendelea kusumbuka mpaka wakati itatulia na kushibishwa kwa Bwana. Wakati mwingi masumbuko ni mengi. Mwimbaji aliimba masumbuko mengi hapa duniani niponye. Masumbuko ni mengi. Kiangalia Kenya, masumbuko ni mengi. Tumepoteza wapendwa wetu wawili. Wiki jana tulifanya ibada zao yote mbili. Jumatatu nilikuwa Sigor na Jumatano nikawa hapa na Telema. Lakini kwa yote, mtu mwenye anaweza kutushibisha na kutupa amani ni Mungu peke yake. Ninaomba tutarajie baraka zaidi. Mwaka huu wa 2024 kuwa na maneno unahitaji Mungu akufanyie. Ingawa amekufikisha pahali, tunahitaji baraka zaidi. Atufungulie njia, akutane na mahitaji yetu, atuongoze na atusaidie. Pendwa, nataka nimalizie kwa kusema wakati Mungu anakuinua, ujichunge kwa mambo haya matatu. Kitu cha kwanza, ujichunge kwa kukumbuka. Kumbuka pahali Mungu amekutoa. Kumbuka ni Mungu peke yake ndiye amekufikisha hapo. Kumbuka Mungu ndiye aliyekutana na mahitaji yako. Na kumbuka ni Mungu ndiye atakayekuwezesha. Hata mwaka jana tulipitia mambo mengi, lakini ni Mungu ndiye aliyetuwezesha. Nani angejua tungemaliza mwaka jana hapa? Nani angejua ya kwamba leo ningehubiri hapa? Mimi nakumbuka ni Mungu ndio ametuwezesha. Vikwazo viliwekwa, majaribu na masharti, lakini kwa neema ya Mungu nahubiri, nakumbuka ni Mungu ndiye ameniwezesha. Nitamtegemea siku zote za maisha yangu. Hata wewe naomba ukumbuke, hata tutakapoomba kumbuka. Kitu cha pili, tii neno la Mungu. Tegemea neno la Mungu kwa uponyaji, kwa ushindi, na Mungu akufungulie njia. Nataka niombe pamoja nawe nikimalizia na kusema penye umefika, baraka ambazo tunahitaji zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Na wakati unapoinuliwa na Mungu, usiwe na kiburi, lakini nyenyekea na ukumbuke. Mungu wa amani atusaidie.
Kuna wengine kati yetu kuna mambo wanahitaji kumkumbusha Mungu awatembelee. Ningependa kuomba pamoja nawe. Saa zingine unahitaji kusimama na kutegemea neno. Tulikuwa tunaimba tegemea, tegemea, akuita sasa ni Mwokozi, ni Mwokozi, tegemea. Basi tunahitaji kutegemea neno la Mungu kwa uponyaji, kutufungulia njia, na tumezidi kuona baraka, amani. Na mwishowe, kama unahitaji baraka zaidi, tutapata kwake. Kama kuna jambo, nitaomba pamoja nawe. Penye uko simama, tuweze kuomba. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, asante kwa neno lako. Sisi tunakutegemea. Neno lako ni pumzi yako. Baba mwema, utusaidie tukumbuke ya kwamba wewe ni Mungu. Wewe ndiye unayeweza ponya. Wewe ndiye unayebadilisha. Wewe ndiye unayepeana amani. Na wewe ndiye unatuongoza kwa kila jambo. Bariki kila mmoja ambaye amesimama akikutegemea. Kuna wengine wanahitaji uwafungulie njia. Kuna wengine kati yetu ambao wako na mambo magumu mioyoni mwao hawajawahi kuambia yeyote. Naomba kwa neema yako unene pamoja nasi, ukituponya na ukitutia moyo. Bariki Baba Mwenyezi, naomba wapendwa wako hawa. Baba mwema, watembelee. Wale wanahitaji baraka zaidi, uwafungulie njia. Baba mwema, naacha baraka, naacha amani, naacha ushindi yako iwe juu yao. Uwasaidie na kuongoza. Na wakati utakapotuinua, utukumbushe, tukumbuke, tutii neno lako, na pia tuongojee baraka kutoka kwako zaidi. Utusaidie na kutuongoza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu wa amani awabariki.